Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi yetu ya usiku kabla hatujaenda kulala, lakini kuna namna nataka tujadili kutokana na namna ambavyo Roho Bwana amesema kwamba hii ni wiki ya maziwa na asali, mahali ambapo Mungu anaenda kuwainua watu wake na kuachilia neema. Naposema maziwa na asali ni neema ndani ya maisha ya watu. Maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba ile nchi ambayo ilikuwa ikimiminika maziwa na asali ilikuwa ni nchi njema sana, ilikuwa ni fertile land, ni nchi ambayo ardhi yake ina rutuba, mahali ambapo maziwa na asali yalikuwa yakiachiliwa kwenye ile nchi. Ilikuwa ni nchi njema, na ndivyo itakavyoenda kuwa kwako wiki hii. Na nataka twende tukasome katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya kwanza na mstari wa 26. Nitaendelea. Maandiko yanasema, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Maandiko yanaeleza hapa kwamba Mungu akitaka kumuinua mtu hamuinui kwa vitu vilivyo vikubwa, ili usije ukaelekeza macho yako kule. Anavinyanyua vitu vinyonge sana, halafu anatumia hivyo vitu vinyonge kukuinua wewe. Anainua mazingira dhaifu sana, kupitia yale mazingira dhaifu anakuinua wewe, ili utakapoyatazama yale mazingira na ulipoinukia, usije ukanyanyuka ukajisifu, ama mazingira ukayapa sifa kwamba katika hili lakini nimefanikiwa, katika kazi yangu nimefanikiwa, katika mshahara wangu nimefanikiwa. Mungu hatapitisha maziwa na asali huko. Kuna mahali Mungu anaenda kupitisha maziwa na asali, ambapo Mungu anaviinua vitu vidhaifu. Ndio maana akasema, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Kwa hiyo ataenda kutumia vitu vidhaifu sana kuendelea kuachilia maziwa na asali ndani ya maisha yako. Atavichukua vitu dhaifu, hatavichukua vitu vyenye nguvu, atavichukua vitu dhaifu, hatapita kwenye mazingira yenye nguvu, atapita kwenye mazingira dhaifu, hatapita mahali ambapo utaona kama ni yale mazingira ndio aliyoachilia. Na ndio maana anasema ili kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Kusiwe kitu kingine kitakachonyanyuka ambacho kitamfanya aone fahari, ama kitakachokufanya uone fahari. Kwa hiyo Mungu anaenda kukuachilia maziwa na asali, lakini kuna mazingira Roho Bwana amesema na mimi, mazingira ambayo Bwana anaenda kuachilia maziwa na asali ndani ya wiki hii hayatakuwa mazingira uliyoyazoea, hayatakuwa mazingira uliyoyatarajia, hayatakuwa mazingira unayoyategemea, hayatakuwa mazingira kwa watu ambao unadhani ya kwamba wataachilia vitu kwako. Kutakuwa kuna mazingira Bwana atakayoyanyanyua, anavinyanyua vinyonge, ananyanyua mazingira dhaifu ili apate kukuonyesha kwamba ni yeye aliyefanya. Nataka niombe, ukiachana na vile ambavyo nitaenda kutamka baraka kwako kwa ajili ya usiku huu unapoenda kulala, lakini Roho Bwana ametaka kusema na sisi kwa kifupi vile namna ambavyo wiki hii itakuwa ni wiki ya maziwa na asali, vile ambavyo Bwana ataenda kutubariki na kutuinua. Bwana anaenda kutupa neema na ushindi. Bwana anaenda kutupa kibali, furaha, amani, na ataenda kuachilia vitu ambavyo hatukuvitarajia Kwenye mazingira ambayo hatukuyatarajia, kwa namna ambayo hatukuitarajia, kwa watu ambao hatukuwatarajia, vile ambavyo Bwana anaenda kufanya jambo jipya ndani ya maisha yako. Naomba nitamke neno la baraka sasa kwa ajili yako. Yamkini unaenda kujiandaa kulala, nataka nitamke neno la baraka ili ulinzi ukawe pamoja nawe, hofu isiwepo ndani yako, uharibifu usipate nafasi, kama kuna roho za giza zisipate nafasi, uchawi usipate nafasi, bali uwe na amani na ushindi tele usiku wa leo. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa maana wiki hii ni wiki ya maziwa na asali. Umesema nami e Bwana, na umesema nasi mfalme wa amani, ya kwamba wiki hii tunaenda kukuona wewe Bwana ukifanya ardhi iliyopooza ianze kuzaa tena, ukiachilia mahali palipokuwa pabaya pawe pazuri tena, ukiachilia maziwa na asali mahali ambapo akili za mwanadamu na akili zetu zilifika mwisho. Mungu aliye hai, kwa namna ambayo mwanadamu hawezi kuiona, kwa namna ambayo mwanadamu asingetarajia, ndio wiki hii unapoenda kuziachilia baraka, unapoenda kuachilia maziwa na asali. Roho Mtakatifu, asante, maana kuna haja ya moyo wa mtoto wako ambayo hiyo utaachilia maziwa na asali hapo. Roho Mtakatifu, asante, maana si kwa uweza wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Mungu aliye hai, asante kwa maana mafuta yako unaenda kuiachilia kwa vitu dhaifu sana, ili kuviheshimisha, kutupa heshima na kuviheshimisha na kuviadabisha vyenye nguvu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana kuna watu majina yao yanaenda kubadilishwa mahali walipodharauliwa, walipoitwa hawafai, mahali walipoonekana kama ni tegemezi. Kuna watu unaenda kuwapa heshima ndani ya wiki hii, mahali walipodharauliwa na wenza wao, ulidharauliwa na mme wako, ya kwamba hauna maana wewe, ya kwamba wewe ni tegemezi wewe. Mungu aliye hai, asante kwa maana ndugu huyu aliyedharauliwa unaenda kumuinua tena, unaenda kumuinua katika unyonge wake, unamtia nguvu. Kuna vitu naviachilia vitakavyoenda kumheshimisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, asante kwa mafuta yako unayoyaachilia ndani ya maisha haya. Asante kwa nuru yako ya ajabu ambayo unaiachilia ndani ya maisha haya. Asante kwa kibali ambacho nakiachilia ndani ya maisha haya. Wiki hii e Bwana, ambayo ni wiki ya maziwa na asali, itaenda kutana na maisha haya. Roho Mtakatifu, mtoto wako huyu anayenisikia, kuna mahali anataka kuyaona maziwa na asali. Roho Bwana, ninaomba kwa neno la kinabii, kwa nguvu ya unabii huu ikatokea mahali pale anapohitaji maziwa na asali. Roho Mtakatifu, ninaita nguvu zako prophetically, ninaita nguvu zako ziende moja kwa moja kwenye maisha haya na kuachilia maziwa na asali mahali ambapo pamekatika tumaini, mahali ambapo hapana furaha, mahali ambapo hapana ushindi. Roho Mtakatifu, ninaomba maziwa na asali ukayamimine pale na ikatokea changamko tena. Maziwa na asali ukaachilie ndani ya mtoto wako mahali alipokosa amani, maziwa na asali vikaachiliwe pale kwa jina la Yesu. Kukawe na bibujiko la maziwa na asali ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Kukawe na bubujiko, Roho Bwana, maisha haya yakawa si ya kawaida, maisha haya yakawa sio yale ya mwanzo tena. Uharibifu kapate kuondoka, madeni yakapate kuondoka, adha zikapate kuondoka, furaha ikaingie, amani ikaingie, ushindi ukaingie ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu. Mahali ambapo hapana tumaini likafanyike tumaini jipya, maana mahali panyonge unaenda kupainua na kuwapa kuu sana, ili kuviheshimisha na kuviadabisha na kuvitiisha vilivyo vikuu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, ninaomba Bwana ukaachilie maziwa na asali mahali ambapo aibu imekuwa kubwa kazini kwa ndugu anayenisikia. Amedharauliwa kazini, ni kama haonekani, nafasi yake haionekani, anaonekana wa kawaida. Mungu uliye hai, ukamheshimishe kwa namna ambayo haijawahi tokea katika jina la Yesu. Ukamheshimishe e Bwana, ukampe heshima kazini, maana ni wiki ya maziwa na asali. Unaachilia neema mpya, unaachilia kibali kipya, watoto wako wanaenda kuinuliwa tena. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Watoto wako wakapate vyeo, milango ikawe wazi, baraka zikaachiliwe kwa namna ambayo haijawahi tokea, kwa viwango ambavyo havijawahi tokea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, na katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, Ninaomba neema, ninaomba rehema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, ninaomba kibali cha rehema na neema. Ninaita nguvu zako usiku wa leo. Mtoto wako huyu anapoenda kulala, ninamfunika kwa moto wako, ninamfunika kwa ulinzi wako, ninamfunika kwa neema yako. Uharibifu hautamuona, uchawi hautamuona, uharibifu hautamuona, uchawi hautamuona, nguvu za giza zitamuona, mapepo hayatamuona. Kwa jina la Yesu, kuzimu na uharibifu haitamuona. Ninamfunika kwa nguvu zako Roho Bwana. Mtoto wako huyu ninamfunika kwa ulinzi wako Mungu aliye hai. Ninamfunika kwa divine protection, kwa ulinzi wako Mungu aliye hai. Akashuhudia kwamba alilala kama mtoto mchanga, Mungu aliye hai. Akashuhudia kwamba anayo amani, Mungu aliye hai. Akashuhudia kwamba anayo furaha na ushindi, katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Ninakutamkia usiku ulio mwema. Ni usiku wa kinabii ambapo utalala vizuri, uharibifu wote utapata nafasi, na upo katika wiki ya maziwa na asali. Bwana anaenda kuachilia maziwa na asali mahali ambapo hukupatarajia, mahali ambapo hukupaona hapo awali. Bwana anaenda kukushibisha kwa unono wa ngano. Bwana akakutie nguvu, Bwana akakuhifadhi usiku huu, uwe salama katika jina la Yesu. Basi unaweza kuwasiliana na mimi, ama kama unataka kutoa sadaka yako kwa ajili ya ibada hii ya usiku, unasukumwa ndani, ukisikia, ukiona ndani kama kuna jambo unasukumwa, ujue ya kwamba Mungu kuna kitu anataka uweke hiyo sadaka ili aweze kukitimiza. Mungu anataka muda mwingine ukiona ndani yako kuna shauku ya kutoa sadaka, halafu unaona ufahamu wako unapingana, halafu unakuta ile shauku inazidi kuongezeka, ujue kuna kitu Mungu anataka akifanya, anahitaji sadaka ili aweze kuongea ndani ya maisha yako. Kumbuka, sadaka humfanya Mungu aongee. Sadaka ina nguvu. Tutaendelea kuelekezana, lakini kama ungeguswa ndani yako na unapata msukumo wa Roho Mtakatifu ndani yako kutoa sadaka, kujiambatanisha na maombi haya, basi utatoa kwa namba 0686953030 au 0625953030 au 0744982517 au 0713842123. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.